Ina maana mumeamua kuvuta sigara na kunywa pombe kwa hii mahakama. Mumekosa adabu. Wewe Harmonize, amka. Tangu nikuweke kwa hii kifungu umeanza kukunywa pombe na sigara.
Zenu pombe nishaacha.
Umeacha na hiyo yenye naona ukivuta.
Mara moja moja navutaga ganja.
Shit. Tuache hayo, tunaenda kwenye kesi ambayo ilistakiwa mnamo wa tarehe 5 mwezi huu. Inasemekana wanaume wa hii mtaa wanapenda usaliti sana.
Sio wasaliti, mnatusingizia.
Hey, Rayvanny, unasemaje? Tunawasingizia kivipi?
Tafadhali, tafadhali, ka uko na bebe ifiche mbali.
Harmonize, njoo hapa. Umemficha nani?
Baby wangu namficha kwa pani.
Ala, unamficha kwenye pani na wengine unaamua kuwaandama. Rayvanny, nataka unieleze kesi ambayo uliniletea tarehe 5 mwezi huu. Ati Harmonize amefanya nini kwako?
Kula kuku pia na vifaranga.
Anakula kuku na vifaranga. Harmonize, ni kweli kile ambacho anasema?
Ni wazi siwezi kupinga.
Oh. Rayvanny, maoni yako ulitakaje? Kwa sababu hii kesi naona si ngumu sana na si rahisi sana. Kabla niamue, wewe maoni yako ulikuwa unatakaje?
Kitenda kosa na hujaomba radhi unakosea.
Okay. Harmonize, umesikia vile anavyosema, inastahili uombe msamaha.
Sorry, sorry, sorry.